Maji leo tuko kwenye mtaa wa Makanda katika kipindi chetu Tuongee na Jamii. Leo tutaweza kufahamu story kiundani zaidi kutokana na mama ambaye anafanya biashara ya unga. Mimi naitwa Anita. Okay, kama nilivyoweza kuambia mpendwa mtazamaji kwamba leo tutapiga story na mama ambaye anakaa sehemu ya Makanda. Hapa tuko sehemu ya Makanda kama vile unavyoweza kuona mpendwa mtazamaji, na tutaweza kupiga naye story mbili tatu. Mama, mambo vipi?
Mambo poa mama.
Hapa una muda gani tokea umeanza kuishi hapa?
Mimi napata karibuni miaka 2 wala 3 kwa ajili ya kazi.
Okay, kwa hapa nikiangalia mbele yetu hapa kuna ninaona sunia la unga. Hivyo unaweza kutambia unga huu unakuwekeza kabisa katika maisha yako na familia yako.
Ndiyo, tangu uzee wangu ni kazi naitumika kwa muda mrefu sana katika familia, naishi ndani ya unga, masomo ndani ya unga, yani kila kitu kwa ajili ya unga.
Okay, na unakuwa na muda gani unafanya kazi hii?
Muda wa kazi inakuwa karibu miaka 3 kwa ajili ya kazi ya unga tu.
Okay, na familia labda baba yuko wapi?
Baba alisha kuniacha muda mrefu sana.
Pole sana. Hivi unaweza kutuambia watoto wanasoma kabisa kweli wanasoma?
Wanasoma kabisa. Mwingine mwaka jana alipata diplome, na mwingine huyu mwaka natarajia anaweza akapata tena diplome mpaka kazi hii ya unga.
Okay. Na una watoto wangapi sasa?
Na watoto 5 tu.
Wanawake wangapi na wanaume wangapi?
Wanawake 3, wanaume 2.
Okay, na wangapi ambao wameshamaliza masomo na wangapi bado wanasoma?
Hao wengine 3 walishakuwa kwa nyumba zao. Huyu mwingine mmoja mwanaume alimaliza mwaka juzi na mwingine naona huu mwaka atamaliza.
Okay, kabisa. Wanaenda mpaka university?
Ndio. Wanakuwa wengine kwa chuo cha 3, mwingine akipata diploma hivi ataingia kwenye chuo kikubwa.
Okay. Sasa nikiona hapa ni sehemu ya kazi au ama ndo makao yako yote unaishi hapa?
Hapana, hapa sio makao, nyumbani ni huko chini ya antene hiyo. Hapa nakia kufanya tu kibiashara.
Okay. Na unafanya biashara nyingine tofauti na unga?
Nilikuwa nafanya ingine biashara tofauti, napika mandazi na biashara vingine vingine, naona mule sikufaidika.
Okay.
Ndio nasimamia tu kwenye unga tu.
Okay. Na familia labda ya babu hawezi haikusaidia wala kusapoti kwa chochote?
Hakuna hata msaada mmoja, mama wewe peke unajua kishafisha bwana. Hakuna msaada mwingine isipokuwa wewe peke unakankamana kama vile mama.
Okay, mpendwa msikilizaji, kama vile mnavyoweza kutuona hapa, tulikuwa tunapiga story mbili tatu pamoja na mama hapa. Tuko kwenye sehemu ama mtaa wa Makanda. Mimi naitwa Anita.